Kiongozi wetu, tumepoteza baba wetu wa taifa, lakini kwangu mimi nimepoteza baba yangu. Unajua ile wakati ya siasa watu walikuwa wanasema baba Raila Amolo Odinga, lakini kando na siasa mimi alikuwa rafiki yangu sana wa karibu sana, na mnajua wakati jana tulipata news ya kwamba tumepoteza mzee, Kenya yote inaomboleza. Na sisi kama wakaji wa Uasin Gishu, wakaji wa Eldoret, wakaji wa Rift Valley tumekubaliana ya kwamba wale wengine wote wakiomboleza, mnajua baba alikuwa mtu kwa kila mtu, na baba alikuwa kiongozi mwenye ameleta mabadiliko mengi sana Kenya yetu. Kando na kushindana maneno ya urais, katiba tuko naye sasa ni yeye alituletea, na mambo mengi alibadilisha katika nchi yetu. Na kando na hiyo, sisi wote tumepitia tukijaribu kutafuta uongozi, hakuna mtu hajafanya kazi na mzee Raila Amolo Odinga. Ndio tumekubaliana na gavana wetu wa Uasin Gishu, najua kwa safari, tumesema ya kwamba wale wakiomboleza kule Nairobi na wakiomboleza kule Kisumu na wakiomboleza Kenya mzima, pia sisi hapa Uasin Gishu tumekubaliana ya kwamba pia tutaomboleza kivyetu na tutafute namna ya kusanya watu wetu wasitapakae, kwa sababu niliona jana watu wengi walikuwa wanazunguka kule town wakiomboleza. So tumekubaliana ya kwamba najua watu wengi wale wataweza kwenda Kisumu ama Bondo ni wachache. Tunajua kesho watakuwa Kasarani, Saturday watakuwa Kisumu, Sunday watakuwa Bondo kwa mazishi. So leo tumesema tutaweka screen pale Zion Mall yenye itatumika kesho na kesho kutwa. Alafu Sunday tutaweka screen kubwa pale Sports Club na mahema pale, ndio wale wakiendelea kufuatilia mazishi kule Bondo, na pia watu wetu na supporters wa baba wafuate pia hapa wakiwa na starehe, wakijua sisi kama viongozi tunalia wote kama county na kama jamii. Na hiyo ndio muhimu sana, nilikuwa nataka nitangaze ili watu wenye wataweza kwenda Kisumu, na ninaomba sana kama ingewezekana hata mkienda Kisumu ama muende Bondo, nafikiri watu watakanyagana kule sana. Bado ukifuata kwa screen itakuwa tu ni sawa, tukiwa wote. Sitaki, nilikuwa nataka yani tuone vile wakaaji wanaweza kaa wote kwa pamoja. Najua kila mtu anaweza angalia kwake ama kila mtu anaweza angalia kwa simu yake, lakini ni vizuri kwa sababu wale watakuwa kule ni wengi, pia sisi hapa tuweke mipangilio ya watu wetu wenye hawana uwezo wafike pale Sports Club on Sunday kuanzia asubuhi saa 2 mpaka mazishi itakapoisha. Saa zingine ni lazima urudi nyuma kwa uongozi, na ukiona vile Raila amesimama mara tano, 5 times akiwania kiti ya urais, lakini kwa zote ni ile akishindwa huwa anarudi nyuma na anaona, anaangalia, anasema inji ni kubwa kushinda yeye mwenyewe. Unajua, ukichunguza vizuri, Raila alifanya kazi na Nyayo, alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, sasa amefanya kazi na William Ruto. Inamaanisha huyo mzee ni mzee anajali nchi yake. So kama kuna kitu tunajifunza kwake kubwa sana, kushindwa, ukishindwa inaweza kuwa bado ni win-win hata kama umeshindwa. Kwa sababu sasa ukichunguza vizuri, juzi wakati alikuwa anaongoza mambo ya maandamano, after some time akaona nchi inaelekea mahali sio kuzuri, na akapenduka mara moja na akasema okay, tuongee na tukubaliane. Kama ile mambo iko ilikuwa kwa manifesto yangu ndio mnaendelesha, tutafanya kazi kwa pamoja. Na ukiona vizuri ama uchunguze vizuri, alikuwa amefurahia na anasukuma kwa upande yake. So tujifunze ya kwamba siasa sio kila kitu. Sometimes unaweza rudi nyuma na tupate win-win kama nchi, kwa sababu Inchi ikichomeka ni yetu sisi wote. Unajua mimi nasikianga watu wengine wanaongea ni kama inchi ikichomeka haya atakuwa kwa kona nyingine, mwingine atakuwa kwa kona nyingine. Inchi ikiharibika itatuharibikia wote. Ndio ile huwa mimi nawaambia hata hapa Uasin Gishu, tuache mambo ya ukabila. Tuache mambo ya ukabila na tujue ya kwamba hii inchi iliumbwa, tuliumbwa kwa hii inchi sisi wote ni kitu moja, kwa sababu ukienda kila pembe zote za Kenya kila mtu wako. Lakini unasikia mtu mwingine anakuwa mkabila mpaka anajireduce, anakuwa mkabila mpaka mkabila wa mkabila. Umetoka pale mpaka umekuwa mkabila mpaka unasema huyu ni Mjaluo, lakini huyu ni Mjaluo wa Bondo, huyu ni Mjaluo wa wapi? Unakuja hapo unasema huyu ni Mkikuyu wa Nyeri, huyu ni Mkikuyu wa wapi? Unakuja hapo unasema huyu ni Mkale wa Keiyo, huyu ni wa Nandi. Ni ujinga ile ujayo na siku nyingine. Na ndio hata hii uchaguzi tunaenda, tutahakikisha ya kwamba na Mungu atusaidie, wakabila wote waende nyumbani, waende wakuwa wakabila na bibi zao na watoto wao. Hii nchi nataka watu wako na akili imepanuka, watu wako na roho kubwa yenye unaweza kukutanisha nchi kama vile William Ruto anaendelea kufanya sasa, kukutanisha nchi. Nilikuwa naona wengine wanapiga kelele juzi ati oh, mbona Gideon Moi? Sasa nilikuwa nauliza Raila Amolo Odinga alikuja, wakakubaliana wafanye kazi na rais. Hao watu wengine wote wamekuja. So Gideon Moi amefanya makosa gani? Ukichunguza hao watu ni wa kabila. Na unajua kuna watu wanapenda friction, wanapenda vita, kuna watu wanapenda viongozi wakigongana ndio wakuwe hapa katikati, brokers na wakora. Unajua hata niligundua juzi kumbe kuna wakora wengi walikuwa wamejificha nyuma ya Gideon. Sasa bahati mbaya kwao mambo imeharibika. Gideon amekuja kwa serikali, lazima tuendeleshe nchi tukiwa kwa pamoja.